Karibu tena Kenya Tuktuk. Niliwaambia muendelee kufuatilia katika hii channel, nitawafunza mambo mingi sana. Leo nimekutana na mtu ambaye amekuwa akitafutwa sana. Ukienda maeneo ya feri, kila mtu anaongea kuhusu Yonga, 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 Yonga. Mara Tsuma nini? Tsuma tushaongea naye, nadhani video za Tsuma mmeshaziona. Leo nimefanya juhudi sana kumtafuta mtu mmoja anaitwa Yonga, naye atuelezee stori yake kwa sababu watu wanamuongelea sana na ni vizuri kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusu na uongozi wa pale feri. Bwana Yonga, pengine ujieleze kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yonga Mangale Said, ni dereva wa feri na miaka 10 hapo feri kufanya hii kazi ya udereva. Nimekuwa memba kama kawaida mpaka ikaja ikatokea nikachaguliwa kama chairman, na sio appointed chairman, ni elected chairman, nikakuwa mshindi. Mara ya kwanza nilishindana tukiwa watu watatu, kuwa ni mimi na Tsuma na Jaluo, lakini nikaenda mpaka wote wawili nikawapita, maana Tsuma ilimpita na kura 4 na 5 zikaharibika, alafu na Mjaluo akapitwa na Tsuma kura kama 7. Baada ya kumpita ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka juzi, wakati wa corona hiyo. Sasa
Sasa katika ile kuendelea, Bwana Yonga, ujue huu uchaguzi saa zingine mkifanya madereva wengi hawajui kama kuna uchaguzi uendelea. Je, huu uchaguzi mlifanya na Tsuma na wewe jamaa mwingine unasema, je, ni watu gani katika serikali ama watu katika uongozi wa tuktuk walihudhuria mkutano huo ndio ionekane ni kitu kama legit, yani unaelewa?
nakuelewa vizuri sana mambo na serikali ama usimamizi wa election ulikuwa uko sawa tu, hakuna pingamizi yoyote yenye ilikuwa, kwa sababu hata mwenzangu Mustafa Tsuma alileta ballot na akaleta muhuri wa kugongea zile tikiti za kuenda kuwekelea kwa ballot. Baada ya kuleta, tukaenda tukachukua maskari wawili, na si wa station moja, tumechukua station mbili, moja wa Central na mmoja wa Ferry pale police station.
Okay. Sasa sisi kulingana na maelezo yako inaonyesha kuwa ulichaguliwa halali na viongozi wa katika serikali, mlipewa polisi wawili kutoka Central na mmoja kutoka.
Police station ya Ferry.
Sasa pengine nikuulize Bwana Yonga, huu ugomvi wako na Chairman Tsuma inatokea wapi? Kwa sababu kuna mambo mingi sana hapo feri, kuna madereva wenye hawaelewi kuendelea nini, labda utueleze mtazamo wako pengine.
Kusema ukweli, unajua mimi seti naangalia hapa, naangalia kule kwenye naenda, siangalie hapa tu peke yake. Alafu hata kama seti nimesoma sana, lakini percentage yangu ya elimu kidogo yanifunguka. Na maana hii mimi ndio maana nikasema hivyo. Dereva kutoka tuanze hiyo miaka yote, nimekwambia na miaka 10 nikiwa dereva wa feri, hakuna maendeleo yoyote. Lakini kabla ya Tsuma hajafika stage, kulikuwa kuna saving kwa account ya wanachama wa feri. Lakini alivyokuja baada kama tu miezi 3, ile saving watu wakaanza kukosana na saving katolewa. Lakini ilivyotolewa hakuna mwenye hakupata saving yake, kila mmoja aligawanywa na akapata pesa yake. Sawa, hiyo tayari ni maendeleo. Ni venye tu mtu alikuja akakoroga, lakini baada ya kuwa tumemaliza hapo ndo kaona heri nisimame na Tsuma twende kwa election. Lakini mwenzangu anasemaje? Haweza kuongozwa na mtu kama mimi wala mtu yoyote hapo feri. Yeye anasema stage ni yake na itazidi kuwa yake. Kwa hivyo kama ni masuala ya election, tutaenda election, lakini hata ukimpita hawezi ondoka.
Sasa huu uchaguzi umefanyika juzi, ilikuwa imepangwa mpaka niliona chairman wa chama cha tuktuk Mombasa mzima, Benjamin Ochwango alikuwa na kuna pia na maofficial wengine, lakini sasa ikasemekana Tsuma amejiuzulu kwa sababu mlikuwa mmebaki watu wawili kwa ballot.
Walikuwa
Tsuma akajiuzulu. Sasa sijui hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha automatically wewe ni kiongozi ama ndo
Namaanisha nimemshinda kwa sababu mimi niko straightforward na niko sawa. Siwezi nikajisifu sana.
Kwa sababu mimi pia kura nafaa kupewa na madereva. Na matendo yangu seti na wamwaga sera za kusema eti watu waokote pesa na wakule, hapana. Mimi nataka hata kizazi changu kija ikifika waone maendeleo ya wale wa baba zetu waliachia hapa na washikilia hapo waendelee. Lakini mtu kama Tsuma hana future hiyo. Kama dereva per day atatoa 50. Kwa wiki hiyo itakuwa 300, kwa sababu Jumamosi ndio mwisho, Jumapili huwa hafai kutoa. Hiyo ni 300. 300 hiyo kiniambia dereva 100 na stage ya feri pale wako almost 200. Lakini nimekupigia tu roughly ya 100 madereva. Kila dereva akitupeana shilingi 50, hiyo si ni pesa nzuri ya saving yenye tunaweza tukaweka.
Sasa jambo lingine Bwana Yonga, wewe kutokuchaguliwa mpaka kwa sasa ni miaka mingapi sasa?
Nimemaliza mwaka.
Mwaka. Na hiyo ulipewa certificate, kila kitu uko nacho.
Nilipewa certificate, katiba, kila kitu mimi niko nacho mimi.
Sasa katiba hii inasemaje, uchaguzi unafanyika kila baada ya muda gani pengine?
Katiba yetu inafanyika kila baada ya miaka 2 tunaenda election.
Sasa katika sasa kwa hivyo uchaguzi ulikuwa hujafanyika, yani ulikuwa wakati wa kufanya uchaguzi mara ya pili ilikuwa bado.
Ndio.
Sasa kwa nini mlikuwa mmeitisha tena uchaguzi mwingine hapo?
Uchaguzi ilikuwa bado hajafika, bado kama miezi 5 6 tuende tena kwa election. Lakini sasa nilikuwa naelezea hapo, hii mambo na corona ndio ilikuja ikaleta itafia kidogo kwa sababu baina ya mimi na OCS na Tsuma. OCS mwingine sijui alikuwa anaitwa nani, lakini madereva alikuwa anapendekeza kumuita Mzee Mapumbu. Sawa. Sasa nakumbuka tulikuwa pale feri, hauruhusiwi kusimama kwa roundabout. Sasa ikawa natoka Likoni navuka naenda zangu hapo feri kazi. Nikifika hapo kuna tuktuk imeshikwa na traffic. Traffic yule yule amemshikisha dereva anataka kuvuta ile ile tuktuk na breakdown. Na ukumbuke bosi anapewa 500 per day. Kwa sababu gani? Hakuna kazi, ni wakati wa corona. Masaa yenyewe unafanya tu kama 8 hours, unaambiwa kuna curfew, nafaa uwe kwa nyumba. Sasa mimi nikafikiria, imagine huyu dereva anafukuzwa kwa tuktuk, gari ivutwe. Ikivutwa ni shilingi 3,000. Na dereva mwenyewe per day anatoa 50. Hiyo ni haki kweli? Nikasema hapana, haitawezekana. Lazima nisimame kati, sitatetea dereva wala askari. Lazima nisimame katikati, kila moja au atapata haki. Kabidi nimfuate traffic nimwambie hii gari hakuna haja kuivuta. Dereva yuko, acha ingie kwa tuktuk uende nayo station. Dereva angekuwa hayuko ama gari imepata accident, hapo ama insurance imeisha, hapo kuna uwezekano wa gari kuvutwa.
Ama insurance imeisha?
Hizo ndo sheria za kuwa zina uwezekano gari kuvutwa, lakini dereva yuko, alafu wewe unavuta gari na insurance inafanya kazi, hiyo itakuwa hujamtendea haki dereva. Sasa kutoka hiyo siku traffic akanuliza, wewe unakataa hii tuktuk nisivute kama nani? Namwambia mimi ni dereva, sawa, natambulika kama Mkenya tu, lakini gari kama ni kuvutwa, sidhani kama itavutwa nikiwa hapa. Ule traffic tukazozana mpaka dakika za mwisho, mimi nikachukua tairi nikaweka petro, nikaamua kumalia ile breakdown niichome, lakini ile breakdown ikatolewa mbio. Baada ya kutolewa mbio, mimi ule askari akaita backup ya ofisa wengine. Walivyokuja wakaanza kufukuzana na mimi mpaka State House, wakaenda wakaniacha huko. Na baada ya kuniacha huko, kesho yake sasa nikarudi moja kwa moja mpaka station. Lakini nikienda station kuna wale wenye wameniona nikitembea nikielekea station, wale members wa tuktuk. Sasa ile venye wameniona na venye nilifanya ile haki jana, si kila moja lazima aseme ni wewe, ni wewe mtu mwenye unafaa. Sasa nikaenda paka station mwenyewe kajipeleka.
Sababu ujue jambo kama hilo lataka ujasiri. Mimi mwenyewe ni dereva, lakini sioni kama ujasiri wangu umefikia kiwango hicho.
Atakana sana huo umefunga moyo, kwa sababu mimi sikuwa nimetegemea mtu. Hapana, nilikuwa nimetegemea Mungu na heshima tuko mbele yenye imebakia.
Oh, kwa hivyo hapo kuna madereva wengi waliona huo ujasiri wakasema huyu anafaa kuwa kiongozi kabisa.
Wakanambia mimi nafaa, na nikamwambia hata msijali, mimi nitatetea hata sipokuwa kiongozi ama sipokuwa chairman, lazima nitetee sekta ya tuktuk, kwa sababu mahali popote unapoenda, si Mombasa peke yake, hata Likoni, dereva wa tuktuk ananyanyasika, anashikwa bila hata sababu yoyote.
Hata ukiulizwa naambiwa amepaki mahali pabaya. Kwani tuktuk haifai kuwa na stage? Sinafaa kuwa na stage. Sasa ndo pale feri sahi hakuna hata stage. Tumepewa mahali kwenye nitushikilie, lakini kuna baadhi ya mtu anajiita Tsuma anatumia ile stage vibaya.
Na sasa Bwana Yonga, wewe unatambulika na chairman wa tukutuku Mombasa mzima kuwa wewe ndo chairman hapo feri, kwa sababu kuna yule ndo overall Mr. Ochwango. Sasa lazima awe anakutambua.
Yule ananitambua vizuri sana kwa sababu wakati wa election alikuweko. Wakati election yangu yeye alikuweko na akathibitisha kabisa. Hata ule Obedi alikuja akaona, na Obedi alikuwa upande wa Tsuma, lakini nikaja kampita live mtu wake. Baada ya kumpita tukaenda kama 4 month hivi, tukaenda kwa election ya Mombasa County, kunachaguliwa chairman mmoja. Ona, ndo tukaenda. Ulipofika hapo sasa tukampigia Ochwang. Ochwang akapita kama chairman wa Mombasa Tuktuk, na Tsuma tukamchagua tena sisi, hata mimi ni mmoja wapo wa kumpa hiyo kura, akachaguliwa kama sports person. Alafu amezunguka amerudi tena amekita feri, anasema yeye ni chairman kwa sababu ya 50 50 ya dereva, na 50 dereva haimsaidii. Maana ungekuwa anapeana 50 lakini akishikwa anatoka bure. Ama dereva akiumia ile 50 inamsaidia, ama pengine kando na kuumia tu dereva kuna changamoto, pengine mtoto wake ameumia, anafaa saidike kama hakuna pesa. Lakini sasa mimi ndio maana napigania ile stage, ile 50 yenye itatoka pale itasimamia dereva, itasimamia mpaka mtoto wake.
Sasa Bwana Yonga, nikuulize, hakuna vile wewe na Mr. Tsuma unaweza kaa mkaongea mkaona huu mzozo vile unaweza isha?
Kuongea kwa Tsuma, mimi na yeye tumeongea sana. Hata anaona saa hii Jumanne tunaenda tunaongea tena ili tuelewane. Kama hatutasikizana basi Tsuma itabidi aondoke stage, kwa sababu mimi tukikosana hapo tunaenda kwa debe, na tukienda kwa debe I'm sure mimi nampita.
Na sasa kuna je, kwa mfano useme wewe ni chairman overall wa feri mzima, yani tukiongea kuhusu feri inamaanisha kuna stage ya pale Naivas, pale kuna chairman.
Ndio.
Hii ya Pushi ambayo ndio Tsuma mwenyewe ndo anaishikilia. Kuna hii nyingine ya hapa Deep Sea, kuna hii nyingine kama hii stage ya Sasa inamaanisha we ni overall wao wote.
Deep Sea ka general pale. Mi ndo chairman wa overall kwa sababu certificate yangu hii ama ile certificate ya madereva wa feri inasema Tuktuk Ferry Operators Welfare, yani Highland nzima ya upande wa kule liko feri, hiyo ndo ni certificate ya hapo. Wale wengine yao ni certificate ya chama.
Oh, ya chama.
Sasa mimi ni overall ya hao watu.
Na sasa tukisema hivi kwa mfano, we ndo chairman wa feri mzima, unaonaje ukimwachia Tsuma tu hiyo ya Pushi hapo kwa stage?
Kumwachia pale itakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi nataka sifa na sitaki sifa za kwangu mimi, nataka sifa za feri nzima. Sasa hii ukitoka hapo ukienda Nyali utasikia hapo stage ya feri si mahali pazuri kwa kuenda. Hata weza pata mtu huko akwambia nipeleke feri, huyo dereva akakataa, akwambia hapana, siendi feri.
Shengi ya baridi tayari hapo.
Ukimuuliza ni kwa nini uendi feri, ananiambia kuna mtu anaitwa Tsuma anauza madereva, ukienda ukisimamisha hapo washukisha, anakuitia polisi, wewe unashikwa unaenda ndani bila sababu yoyote. Sasa mimi ile ni kitu yenye napigana nayo, sitaki kuisikia. Nataka nikifika Magongo ama Nyali nisikie jamaa za feri wameendelea na chamani wao, kwa sababu sasa hii wametoa tukutuku zao mbili na wanafanya kazi, wamejiajiri.
Okay, katika kumalizia, ujumbe gani uko nao kwa Bwana Tsuma? Nadhani uliona ile video yake vile alikuwa anaongea. Ni ujumbe gani ambapo pengine uko nao kwake?
Mimi ujumbe wa Tsuma, hiyo video nimeiona, lakini haijanipendeza kwa sababu hiyo siku yeye mwenyewe ndo aliitisha election na alikuwa na OCS wa feri wakaitisha hiyo election. Na mimi nikasema ni sawa, nakubali, hata kama itakuwa ni kesho itakuwa ni bora. Lakini ilikuwa ni Sunday na wakanambia iwe Friday. Mimi nikamwambia ni iwe Jumanne. Lakini wakakataa wakasema acha iwe Friday. Nafika Friday, jamaa anasema mimi sitaki election. Kwa nini hutaki election na wewe ndio uliitisha Election tujue nani mshindi, na mimi I hope mimi nitashinda. Sasa maneno yangu namuomba Tsuma, tafadhali a step down, aone stage venye inafanyika kazi, arudi kule kwa sports person wa Mombasa County.
Okay, Bwana Yonga, nashukuru sana kukutana nawe. Nadhani ujumbe utafikia kwa madereva ambapo wenye hawamjui Yonga ndio huyo hapa.
Kijana mdogo tu.
Kijana mdogo lakini ujasiri kama simba na akili ziko, ingawa anasema hakusoma sana lakini ile ya kuzaliwa iko na iko sawa kabisa.
Anajua kuandika na kusoma anajua, lakini sijasoma sana.
Sasa kuna wale madereva ambapo pengine wanaogopa kuja feri na madereva wako na shida hapo feri. Wewe kama kiongozi ambao unasema kiongozi wa feri, ni una ujumbe gani kwa madereva ambao wako pale wenye wanaogopa kuja feri, wenye wanasema sijui wanashikishwa, wanapewa kwa polisi? Tukimalizia, yani ongea na madereva wako, kamera ndio ile pale.
Sawa, mimi nasema hivi, dereva yoyote yuko Nyali, yuko Magongo, yuko Mazeras, asiogope tena mambo na feri. Nataka akipata abiria akiambiwa twende feri, leta abiria yako moja kwa moja mpaka feri, njoo mshikishe. Lakini yule mwenye polisi atakushika, ama mwenye kuna mtu atongea na askari akwambie nendo mshike yule na ushikwe. Jitahidi sana unitafute.
Pengine upatie namba yako ya simu.
Kuna kijana anaitwa Yonga sana Mangale hapo, ni jina lake hilo. Mtafute na ukimpata atakusaidia. Namba yangu ya simu nitakupatia ni 076292 sorry 07 32 92 62 67. Ya Safaricom ni 0746420813. Na shukrani sana, usiogope, karibu feri, tuko pamoja na wewe. Unashukisha abiria wako na unaondoka, hakuna mtu atakuchaji. Sawa, sisi tunachaji memba wa feri mwenye anafanya kazi feri, huyo ndo tunamchaji kwa sababu tunamjua nje na ndani. Hata akienda sisi tunajua tutampata wapi, na ile 50 yake tunajua itamsaidia vipi na ataona mafanikio baadaye.
Sasa kwa kumalizia, ambia jamaa waendelee kusubscribe, wa share, wa like. Tunataka hii YouTube channel grow, madereva wapate kujua kuendelea nini.
Sio mbaya, kwanza ukisubscribe hiyo group na ukiingia hapo kishare kidogo utapata ujumbe kuhusu mimi na Tsuma, na utaangalia yani yale maneno mazuri yanatoka wapi. Hata yangu si yote mazuri, maana nyinyi ndo mnaichagua. Mnachagua yale mazuri yenye unaona atakufaa, yachukue yahifadhi mahali. Pia kwa Tsuma unachukua unahifadhi mahali, alafu unachanganya, utasonga mbele.